Huyu hapa ni Ambrose ndani ya Henry Media. Leo nakuja kupiga na captain wa hapa Lancaster Boys. Mimi nitasema tu namshukuru Mungu kwa sababu nimebahatika kumuona na pia nitakuja kumkaribisha ajitambulishe kwa jina lake, na pia inawezekana labda nimesema ni captain, labda shahada sijui, na mwenyewe ndio atatuambia. Bro, jina lako nani?
Kwa majina mimi naitwa Akil Lari Imbwi Aiku Talamat.
Okay.
Mimi ni kapteni wa hii timu ya Lancaster Boys hapa kwetu Marekani, Pennsylvania.
Okay.
Ndio.
Huyo hapa ndo captain, sema yani huyo hapa ndo titulaire au vipi?
Yes.
Okay. Timu yako ina makapteni wangapi?
Timu yangu tulikuwa na makapteni watatu, lakini sasa hivi tumebaki wawili. So mimi ndo mkubwa, alafu kuna wa chini yangu.
Okay.
Ndio.
Mimi na swali. Unajua ukiwa captain kuna vitu ambavyo unaweza ukavijua. Sijui kama unaweza kupatia idadi ya wachezaji wako ambao uko nao kwenye list yako mfano.
Siwezi kuwa na idadi kamili kwa kuwa huwezi ukalazimisha au ukambembeleza mtu. Kwa hiyo waga tuna wachezaji wa kutosha zaidi ya 20, lakini waga tunawajibika baadhi.
Okay.
Idadi ya leo haitokuwa ya kesho au ya jana haitokuwa sawasawa na leo, kutokana na uhuru na muda wa mtu anaoupata kwa kuja kwenye zoezi. Kwa hiyo waga tuna baadhi ya wachezaji ambao ni official, wengine wanakuja, so waga tunashindwa sometime kuelewa kama ni mchezaji official kweli au sio official kutokana na uwajibikaji wake wa mazoezi.
Okay. Okay. Okay.
Ndio.
Hivi ikifikia captain, inafikia hatua unapanga list yako afu list ikienda kuboronga mbele unaje mfano?
Lazima kwanza mtu akiwa anapanga list huwaga na matumaini na matarajio mazuri na kile kikosi ambacho anakwenda kukipanga.
Okay.
Lakini endapo kile kikosi ambacho mtu amekwenda kukipanga na akikumletea matokeo mazuri, ni lazima mtu ajisikie vibaya, na mimi huwaga najisikia vibaya endapo kikosi hakijafanya vizuri.
Okay, inafikia unapata tuseme kuna zile emergency za zile unakuta mechi kama unakuja kwenye mazoezi alafu inafikia hatua kuna mmekuta kuna watu wengine alafu unapenda mchezo kama vile match d'entraînement. Kama vile captain, alafu kama wachezaji wako hawajaenea, mfano unaweza ukapendelea kuchukua wachezaji wengine ambao ilikuwa wafikirii kutoka kwa ile timu.
Hapana. Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu cha kwanza timu kama timu tukicheza kama game iwe ya emergency isiwe emergency, inabidi nicheze na wachezaji wangu tu.
Okay. No.
Lakini nikikwenda kuazima au kuchukua wachezaji ambao sio wachezaji wa timu yangu, hiyo huwa haileti maana na sio msimamo katika uongozi.
Okay, inafikia mimi na swali, napenda nijue kama kuna mazoezi mnafanya kila siku au kuna baadhi ya siku fulani mnafanya tena mna stop.
Kutokana na mazoezi takwenda kuchukulia hichi kipindi cha joto hichi, waga tunafanya mazoezi, lakini zaidi sana mazoezi yetu waga inaanza siku ya 3, ya 4, ya 5 na ya 6, ndio siku ambazo waga tunafanya mazoezi sana.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Unajua kila group lazima iwe na punition, sawa? Kila group lazima iwe na punition kwa sababu kuimarisha kikundi. Sawa? Lazima iwe na adhabu fulani kwa sababu kuimarisha kikundi. Sasa sijui kama kuna adhabu ipi pale mchezaji akifika nyuma au mchezaji akikosa adabu ambayo kama ni captain unaichukua.
Cha kwanza mimi kama mimi
Yeah.
sio mzoefu sana wa kupana adhabu kwenye hii timu, kwa kuwa hata kila mchezaji wangu ambaye atakwenda kuisikia hii nafikiri ataielewa. Sio mtoaji sana wa adhabu, kwa kuwa najua heshima kila mtu huanzia nyumbani kwao. Kwa hiyo ukikosa heshima nyumbani kwenu, sidhani hapa hata nikikwambia nini utaweka heshima. Kwa hiyo ni kukuelekeza tu, ukisikia kile ambacho nitakwambia tunaenda hivyo, usiposikia tunaenda hivyo hivyo tu. Waga si mzoefu kutoa adhabu yoyote kwenye timu, ila ukifika tu nyuma kwenye mazoezi naweza nikakwambia uzunguke uwanja mara kadhaa, ukimaliza unaingia unajiunga na wenzako kuanza zoezi.
Okay, mimi na swali pia kuhusiana na hii timu yako.
Ndio.
Najua kuna wale waanzilishi wa timu kabisa. Sasa sijui kama unaweza kumtaja mmoja ili tujue zaidi.
Ndio. Waanzilishi wa hii timu, mimi nitakwenda kuongelea kwa upande wa waanzilishi.
Yeah.
Kuna watu niliowakuta, mfano Kopi, Demso, Janti, lakini hususan sana namuongelea Kopi kwa kuwa Kopi ndo mchezaji pekee ambaye kipindi nilivyotoka Afrika nilimkuta hapa, na yeye ndo mtu ambaye alinikaribisha, na nakumbuka kiatu changu cha kwanza cha mpira kuvaa hapa Marekani nimenunuliwa na Kopi.
Okay. Okay.
Yeah.
Inafikia hatua unapanga list. Sijui kama hiyo nimesharudia. Umepanga list afu unakuja kufikia watu upo serious kwenye game. Wewe upo serious akiwa ambao umewapanga hapo serious.
Ndio.
Wewe ni maamuzi gani ambayo unachukua au ni kitu gani ambacho unakijisikia katika moyo wako?
Cha kwanza tukiwa tuko nacheza game, alafu nikaona kuna mtu hayuko serious na game. Uwaga cha kwanza uwaga nachukia sana, na baada ya kuchukia uwaga na jaribu na jitahidi kufanya mawasiliano na yule anayesimamia kikosi ambacho kinacheza, yule ambaye amekisimamia nje, namwambia ajaribu kuangalia fulani na fulani mwenendo wao kwenye timu, na ajaribu kuwaita mara kwa mara ili waweze kujirekebisha. Lakini pia hata mimi nachukua ule muda wa kuweza kuongea nao tukiwa uwanjani, waweze kujirekebisha na kuweka nguvu na kuweza kuwa na userious kwenye game ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Okay. Okay, inafikia hatua kipindi cha mechi, sijui kama mnatumia njia gani kama vile barua, mnaandika message au mnaandikiana kama vile zamani?
Okay. Cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa hii mitandao ya kijamii ambayo iliweza kuwekwa kwa ajili ya teknolojia zinazoendelea kila leo.
Okay.
Ya ni kwamba sisi kama sisi tukihitaji kupata game, cha kwanza matokeo au mchezo mzuri tunakwenda kucheza, huwaga inafikia stage tunaombwa game, au tukiona kuna watu wanacheza vizuri tunakwenda kuomba game, na tunatumia tu njia ya kuandikiana kwenye simu, ili ukishamwandikia mtu kwenye simu au timu tukikubaliana kwamba tuite timu fulani, tunaiandikia.
Okay. Okay.
Baada ya kuandikia hiyo timu, hilo barua letu litakwenda kufika kwa mtu. Likishafika kwa huyo mtu ambaye tumemtumia, kwa mfano ni ku WhatsApp, ku Messenger, atakwenda kuonyesha timu yake. Hatakwenda kuongea kwa mdomo, ataonyesha yale maandishi ili waweze kudhibitisha na kupata ule uhakika kwamba ili kuna timu fulani limeweza kutuomba game. So waga tunatumia hii mitandao ya kijamii kuweza kuandaa tunahitaji kucheza nao.
Okay.
Ndio.
Kwenye mwezi huwa mna ratiba kucheza mechi mara ngapi?
Cha kwanza kuwa na game hii timu waga tunacheza game kutokana na maandalizi tuliyoyafanya.
Okay.
Tukiwa na maandalizi mazuri tunaweza tukacheza game mbili au moja kwa mwezi na mwezi ukapita bila hata kucheza game yoyote.
Okay, tuseme wa mwezi wa 8, sijui kama plani ni ipi, mna mechi ambayo mnaandaa au vipi?
Asante sana kuniuliza swali kama hilo.
Okay.
Mwezi huu wa 8 tuna game tunayoiandaa, na game hiyo tutakwenda kuicheza ni tarehe 26 mwezi huu. Itakuwa ni game ya hapa hapa nyumbani kwetu. Hivyo tunakwenda kucheza na ndugu zetu kutokea Ohio Akron.
Okay.
Ndio.
Mimi naamini kuna baadhi, maana kila timu lazima iwe na washabiki.
Ndio.
Sijui kama ungetoa promise gani kwa mashabiki ambao wanawapenda na ambao wanawajali. Maana yaani kuna wachezaji kabisa unajua huyu jamaa anakuwa anatushabikia. Sasa sijui kama ni kama vile captain, ni promise gani ambayo unaweza kutoa kwa wanawafuatilia?
Ya, mimi kama captain wa timu hii, cha kwanza ni kwenda kualika mashabiki wetu wote wa Lancaster. Nazidi kuwakaribisha kwa wingi kwenye game hiyo ambayo tutakwenda kuicheza, itachezewa hapa nyumbani kwetu. Kwa hiyo namkaribisha kila mmoja na niweze kutoa tu ahadi ya kwamba game hiyo tutacheza vizuri na tutakuwa na matokeo mazuri sana. Kwa hiyo namkaribisha kila mmoja wetu.
Okay. Tuseme maana kuna kitu unasema mimi kikosi changu nakiamini hapa lazima tutashinda na ushindi, yaani ushindi ni wetu. Sasa kwa upande wako ni password gani ambazo umezitia kwa kuhusu mechi ambayo mnaiandaa au mnaisubiri siku hizi ambazo tutaingia?
Okay. Kwa kuwa hii mechi ambayo tunakwenda kuicheza itakuwa ni hapa nyumbani, na jipa 90% ya ushindi, kwa kuwa ni mara chache sana toka nianze kucheza kwenye hii timu kupigwa mechi za hapa nyumbani.
Okay.
Tunaweza tukapigwa tukiwa tuko ugenini, lakini hapa nyumbani waga ni vigumu. So naamini asilimia nyingi sana kama 90, siwezi nikajipa 100, lakini 90% za ushindi, kwa kuwa naamini hapa nyumbani waga si wazoefu sana wa kupoteza game.
Okay, mimi nitasema tunashukuru sana kwa muda wako Captain wa Lancaster Boys.
Yeah.
Pia nitasema sijui kama utawaambia watazamaji wa Henry Media kitu gani ili wazidi kuwafuatilia zaidi sana.
Cha kwanza kitu ambacho naweza nikaongea kwa mashabiki wote ambao wanakwenda kuangalia hii media ya R Media ni kwamba hii ni media pekee ambayo ina support vijana wa hapa Lancaster kuweza kutupandisha mitandaoni huku.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwako ndugu yangu, usikose kusubscribe channel hii Ili uweze kupata update za mara kwa mara za timu hii unayoipenda ya Lancaster Boys.
Okay, asante sana. Mimi ni Ambrose wa Diego. Asante bro.
Asante sana.